Ar-Rahman ala al-arsh istawa, sawa. Thumma istawa ala al-arsh, sawa. Na mfano wa aya kama hizi zilizokuja kuonyesha kwamba istawa ala al-arsh, na neno istawa katika lugha ya Kiarabu tangu Waarabu wa kale kabla ya Uislamu na baada, yani kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno istawa ala wala tafsiri kwa maana ya ala na irtafa, amekuwa juu. Hakuna Mwarabu hata mmoja aliyetafsiri neno istawa ala kadha kwa maana ya istaula, hakuna. Fungua maajim zote, kawamis zote, kamusi zote za lugha ya Kiarabu, mijalladat, fungua, utaona kitu hicho, sawa. Sasa mtu atakapokuja kutafsiria kwamba hapa neno istawa ala al-arsh maana yake istaula ala al-arsh, maana zinakuwa tofauti. Istawa ala al-arsh ukitafsiri kwa mujibu wa asili ya lugha ni kwamba kisha Allah akawa juu ya arsh, sawa. Baada ya kuumba alivyoviumba kisha akawa juu ya arsh. Qur'an inatuambia hivi. Mtu akasema hapana, kisha akaitawala arsh, kwa sababu kusema istaula maana yake akaitawala arsh. Tayib, kwa nini unasema istawa maana yake ni istaula, umeacha ile istawa kwa maana ya ala wartafa? Kwa nini? Unasema wajua, ukisema istawa ina maana sasa atakuwa ana mahali. Waanza kutumia akili yako. Akiwa na mahali itakuwa sasa amedhibitiwa, ukaleta FALSAFA NDEEEFU katika hili. Kwa hiyo hili ndio likufanya upeleke neno hili kutoka kwenye istawa kwenda kwenye istaula. Istawa yenye maana ya ala wartafa ukaenda kwenye istaula. Hili tu una ushahidi wowote? Hana. Haiwezi kukubaliwa. Akileta ushahidi tutaukubali. Atautoa wapi ushahidi huo? Na Qur'ani yatueleza wazi wazi kwamba kuna vitu vinapanda kwenda kwake, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye linapanda neno jema. Kwa hiyo unapotafsiri istawa kwa maana istaula, kitu gani kimekukimbiza kikupeleka kwenye istaula? Usibaki katika istawa, watakukanusha kwamba huko juu hakuna Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini huna ushahidi. Hawa wenye kusema istawa maana yake kwa yuko juu wana ushahidi maelfu ndani ya Qur'an. Tukio la al-Mi'raj ni ushahidi wa kutosha, na kufaradhisha swala na ayati zilizokuja, sawa. Anashuka Mola wetu, hadithi imekuja, yanzilu rabbuna, an-nuzul min al-ala ya sheikh. An-nuzul, kushuka ni kitu kutokea juu kuja chini, ambacho tukijui sisi ni namna na kaifia. Ashuka vipi ile tulijua, wala sio kazi yetu. Kiashuka na mfano wa nusus. Basi jambo hili limepingwa na umma mkubwa katika watu, ila ahlus sunnah wal jamaa as-salafiyun waliosimama sawa sawa, jambo hili wanalithibitisha, na maimamu wote wa ahlus sunna, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad na wengineo wanalithibitisha hili. Na Imamu Dhahabi rahimahullah ta'ala ametufanyia kazi nzuri kabisa alipokusanya akwali za wanawachuoni kutoka katika enzi za masahaba, kina Hassan bin Thabit, kina Abdullah bin Rawaha wa shahiri na watu mbalimbali, akwali zao kwa sanad na tabi'in wanathibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi mpaka katika zama zake kwenye karne ya 8. Kataja akwali fulani fulani, wanawachuoni wote wa Kiislamu unaojua wewe wa ahli sunna, msimamo wao na maukifu yao kwamba Allah yuko juu ya arshi. Sawa, hiyo ni kazi ameifanya. Kwa hiyo ukitaka faida kwenye kitabu hiki soma Mukhtasar Al-Ulu ya Sheikh Al-Albani. Talib al-ilm as-salafi atakiwa na kitabu hicho, sawa, watakiwa uwe nacho na ukisome na uyaangalie yaliyomo ndani yake.